My God is good one. Na kuna mastepu mengine, mastepu haya tuyakatae kwa jina Yesu aliye inayakemea hapa, ilikuwa sio wakati wake. Haya mastepu haya ambayo mnacheza baadaye mnageuka hivi, mwanamke yuko hapa mke wa mtu na mwanaume yuko hapa anafanya hivi. Wewe unaweza kufanya hivi nyuma ya mke wa mtu? Pumbavu zenu. Badilisheni step zenu hizo za mashetani. Yaani chachi limeshaoza limeharibika. Unashangaa bado wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Bado wanageuka wanafanya hivi. Mwanamke anaangalia huku, mwanamke anapo, alafu wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Mapepo, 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 mashetani ya miguu miwili, mashetani, mashetani. Mtanyoka tu, mtanyoka tu. Mtanyoka tu. Step lazima watu waangalie mbele mpaka mwisho. Hakuna kugeukiana hivi. Mke wa mtu unamgeukia hivi, unamgeukia hivi wa nini? Tamaa za dunia tu zimewajaa. Eti mnageukia. Aliwafundisha kugeukiana hivi ni nani? Mapepo. Moyo unauma sana. Mke wa mtu anakaa pale, kijana hatajulikani katokea wapi, mke wa mtu yuko wapi anakaa. Bado unakuta watu wengine, tena kuna sehemu nyingine anafanya hivi afu anafanya hivi. Anafanya hivi afu anafanya. Na huyu kijana naye anafanya hivi anafanya hivi. Mapepo, mapepo, mapepo. Unajua Roho Mtakatifu, mimi nakwambia na kazi. Kuna vitu ananiambia, anasema waambie kanisa muda umeisha. Haya ni machukizo. Mpaka vingine nasema Mungu, watanielewa wachungaji hawa wa saizi hawa. Wachungaji hawa wa saizi wengi hawa watanielewa hawa. Anasema mimi sijakuita kwa ajili ya mchungaji. Nimekuita kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kaongea na kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kuna watu watageuka majumbani mwao wataifuata njia ya Bwana. Kuna mambo mengi ni machukizo na hayafai. Tena saa nyingine unakuta jukwaa ni dogo, kwa hiyo wanabanana kwa paka karibu wanagusana hivi, mke wa mtu anamfanyia hivi kijana, kijana anafanya hivi, maka jukwaa ni dogo, wanabana tena wanarudi tena mbele
Kama mdundiko.
kama mdundiko. Si unajua mume wako alivyo. Si unajua kiwango cha manyanyaso yake. Yaeleze hapa. Alafu mimi nitamwambia Mungu, mpe yule dada haja yake. Si una uchungu na wadogo zako jinsi walivyo walevya, watii, wakaidi. Dada zako wamekuwa wajeuri, wanazana kila mtu. Mzaliwa wa kwanza si unaye, mtoto wa pili na wa mwisho si unaye. Mweleze. Wewe mwenyewe ulikosa baraka kwa mzazi wako. Akasema tutaona kama utafika mbali, mjinga wewe, una adabu. Akakuita mbwa. Lakini leo unaweza ukatumia kinywa chako kufuta hayo maneno. Kama hivyo, Bwana, mimi sio mbwa, mimi ni mtumishi wako. Msamehe baba yangu. Unajua, ngoja niwaambie, baba ana nguvu sana katika kuinua maisha ya mtoto. Mungu anamwangalia. Ndio maana mimi watoto wangu wanasema asitokee mtu wa kukuonea, asitokee mtu wa kukugusa. Huwa nawaambia watoto wangu, hata siku ukidondoka atokee mtu wa kukuokota. Mnapotembea muwe mishale ya moto. Hata mkilala mioto iwatoke, piga adui zenu. Mikono yenu iwe na nguvu, mtakaowashika kwa ajili ya ubaya, ubaya warudie wenyewe. Endelea kuomba. Familia yao yote ni wahuni, mabinti ni makahaba, vijana wanalewa, mama anapigwa na watoto wake, familia haina amani, ndoa haina amani, imejaa machozi, imejaa mateso, talaka zinaongezeka, talaka zinaongezeka, zinaa inaongezeka. Ninadai urejesho, ninadai urejesho, urejesho wa ndoa, urejesho wa watoto, urejesho wa wanaume, urejesho wa mabinti. Ninadai urejesho, ninadai urejesho. Vijana wengine wako hapa ni watumishi wako, lakini wanalala baa, wanashinda vilabuni, wamekamatwa, wamefungwa fahamu zao. Ninaita fahamu zao kwa jina la Yesu hai, zirudi zikutii, zirudi zikutii. Ninaenda kinyume kwa jina la Yesu Kristo na roho ya zinaa, na roho ya ulevi, na roho ya ukaidi, na roho ya ujeuri, na roho ya kiburi, na roho ya matusi, na roho ya dharau, na roho ya wivi, ile roho mbaya iliyofunika familia, yale mamiungu na madhabahu ya kwao, yale mamiungu na madhabahu ya kwao waliounganishwa nao, ninabomoa hizo madhabahu za giza.
Yes, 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 yes.
Wewe saidia kuomba, wewe acha utani. Ninabomoa hizo madhabahu za giza, ninabomoa hizo madhabahu za giza, madhabahu za giza, madhabahu za Arusha, madhabahu za Musha, madhabahu za Moshi, madhabahu za Singida.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina, kwa jina, kwa jina.
Ninabomoa madhabahu za giza zilizojengwa kwenye milima, zilizojengwa njia panda, zilizojengwa chini ya miti.